Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi an'amana bi ni'mati al-islam wa kafa bihi an-ni'mah. Bushra lana ma'ashara al-islam inna lana min al-inayati ruknan ghayra munhadimi. لما دعا الله داعين لطاعته بأكرم الرسل كنا أكرم الأمم. ونصلي ونسلم على حبيبنا ونبينا ومولانا وقدوتنا وقرة عيوننا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وعلى آله وأصحابه ومن تبع لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile ndio kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alladhi ahyana ba'da ma amatana, ambaye kwamba ametuhuisha baada kulikuwa tushakufa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukaweza kukutana katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ametupatia taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia tukawa miongoni mwa Waislamu, atupatie ladhatul iman, tuwe na imani kamili ya kumfuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuwe na imani kamili ya kuwa ni wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tuwe na imani kamili ya kuvifuata vitabu vya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuwe na imani ya kufuata mwenendo ambayo kwamba ametuachia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, mwendo ambayo kwamba tukashikamana na mwendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ndo suluhisho ya matatizo yetu ya kilimwengu, na itakuwa ni faraja kwetu kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama insha Allah. Vile vile tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila aliondwa na maradhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampatie shifa, na kila aliondoka katika ardhi kutokamana na mashekhe zetu, kutokamana na walimu zetu, kutokamana na ndugu zetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayajalie makaburi yao yawe raudhatan min riyadil janna. Ndugu zangu Waislamu, tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametubashiria katika Al-Qur'an Al-Karim. Ni mwezi ambao kwamba ikiwa kweli wewe utaingia katika daira ya uchamungu, utaingia katika daira ya kumfuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujua maamrisho ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, itakuwa saumu yako itaswihi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattakun. Faida ya siyam itakupelekea wewe kurejea nyuma kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa mpaka sasa haujarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maamrisho yale aliyotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa bado haujaingia katika siyamu. Ndugu zangu Waislamu, kabla sijaingia katika mada ya maghfira, Tuko katika ayyamul maghfira, tushatoka katika masiku ya rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie tumepata rehma zake, na inshallah Ta'ala tutazungumzia maghfira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika hichi kipimo ambacho kwamba nitakizungumza, jiangalie katika hizi marahili tatu uko wapi. Ni lazima ujipime, bali linsanu ala nafsihi basira. Kila mmoja ni lazima ajijue mwenyewe, hakuna mtu atakujua zaidi yako wewe mwenyewe. Ni lazima ujipime katika hizi marahili tatu za siyam, uko wapi? Je, uko katika kundi la muslimina, ama uko katika kundi la mu'minina, ama uko katika kundi la muhsinina? Katika haya makundi matatu mpaka sasa Ramadhani ya leo, uko katika kundi gani? Kundi la muslimina ni kundi ambalo kwamba, ndugu zangu Waislamu, mtu atakuwa amefunga, lakini ni as-saumul umum, saumu ya kila mmoja inamsawirisha katika akili yake. Kila mmoja anajua saumu ni kujizuia kutokamana na ndaa na kujizuia kutokamana na shahwa na ahli yako. Kila mmoja hiyo inaitwa saumul muslimina, yani saumul umum. Kila mmoja yuaipata habari yake, kuwa ukimuuliza taarifu ya siyam atakwambia ni kujitunga kutokamana na kula na kunywa na kujizuia kwenda na shahwa. Hilo ndo kundi la kwanza la ufahamu wa kila mmoja. Lakini kuna saumu ya pili, marahili ya pili ni saumu ya mu'minina, ambaye kwamba ni asomul khusus, ya watu haswa peke yake. Vipi ni saumu ya watu haswa ya waumini? Ni yule ambaye kwamba atajichunga macho yake kuangalia haramu. Ikiwa mpaka sasa umeweza kujizuia macho yako kutoangalia haramu, ina maana ushaingia katika kundi la mu'minina. Ya pili ni kujizuia masikio yako yasisikie mambo ya haramu. Kama kweli mpaka sasa umeweza kujidhibiti masikio yako yasisikize mambo ambayo kwamba hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ushaingia katika kundi la mu'minina. Ikiwa kweli mdomo wako mpaka sasa haujaongea machafu aina yoyote, haujawahi kusengenya mtu, hujawahi kumtusi mtu, hujawahi kumsema mtu, ina maana ushaingia katika as-saumul khusus, ushaingia katika kundi la mu'minina. Ikiwa kweli mpaka sasa mikono yako umejidhibiti na kufanya mambo ambayo kwamba hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ushaingia katika saumul mu'minina. Ikiwa kweli mpaka sasa miguu yako ya kupeleka sehemu ambazo kwamba yuaridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ushatoka katika as-saumul umum, ushaingia katika as-saumul khusus. Sasa jipime katika marahili ya kwanza na marahili ya pili uko wapi? Na taban marahili ya kwanza wengi wetu tunafanya usiku ni wakati wa naiman. Wengi wetu usiku tumefanya ni wakati wa kuangalia starehe zetu. Ikiwa una movie yako uiangalie, ikiwa una vipindi vyako viangalie, ikiwa una simu zako umalize chatting ambazo kwamba ulikuwa waendelea, alafu baada hapo hakuna harakati nyingine isipokuwa ni kulala. Ama umefanya mchana wako uwe ni wakati wa haiman, wewe una hamu tu, hakuna hamu nyingine ya kupelekea isipokuwa ni kufanya mambo ambayo kwamba wayaona ni maslahi yake katika ulimwengu. Wewe ukiinuka waangalia maslahi yako tu, namna gani utatafuta pesa, namna gani utamwibia mtu, namna gani utamkoni mtu, namna gani utamdanganya mtu, namna gani utafanya dili ambayo kwamba ingie katika maslahi ya nafsi yako. Hamu yako haiko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hautaki kujua hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yule ambaye kwamba alokupatia uhai, ulikuwa umekufa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake akakuweza kukuinua katika siku ya leo, lakini hamu yako si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hamu yako ni maisha ya kidunia, hamu yako ni kuridhisha ambayo kwamba waona wawaridhisha. Ama wewe katika maisha yako ni asiyan daiman, yani wewe ni kumaasi Mwenyezi Mungu mchana na usiku. Hautaki kujua ni mtana, hautaki kujua ni Ramadhani, hautaki kujua si Ramadhani. Wewe hamu yako ni kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hauna hamu nyingine, hauna hamu ya swala, hauna hamu ya wema, hauna hamu ya kuangalia maslahi ambayo kwamba yatakufanya wewe uingie alaka nzuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hamu yako na maisha yako na mambo yako yote umetegemeza maasi wa maasi Mwenyezi Mungu daiman. Usiku umefanya ni wakati wa naiman, mchana umefanya wakati wa haiman, na daiman katika wakati wako wewe wa maasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kundi la tatu ni kundi la muhsinina. Hili ni maratib ya juu kabisa, ni asiyamul khusus lil khusus. Hii ni watu hasa waliochaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muslihina ni watu wa hakika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni watu ambao kwamba wamechukua hamu yao ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila wanachokifanya kwanza hawakifanyi isipokuwa iwapitie katika afkari zao wamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna jambo wataka kulifanya mpaka ile kazi wanaoifanya, mpaka watoto wanavyowalea, mpaka anavyoishi na mke, mpaka anavyoishi na wazazi wake, mpaka anavyoishi na majirani zake, mpaka anaishi na kila binadamu anayemwona na mwenye kumsikia, mpaka hayawani, ni ataingia katika muhsinina. Ni watu haswa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Afkari zao, hamu zao zote ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawafikiri Ramadhani itakuwaje, hawafikiri ration zitakuwaje, hawafikiri Idi watanunua nini. Hakuna kitu chochote isipokuwa wanaona waufawidhu amri lallah. Kazi yao ni kumpelekea mambo yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo yote wanamuachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo yote wanamtegemezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiku wanainuka kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mchana watembea kwa kuangalia yale mambo anayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndugu yangu Muislam, katika hizi marahil tatu ya muslimina, ya mu'minina na ya muhsinina, uko kundi gani? Sasa jipime wewe na Ramadhani ambayo kwamba ulioko ndani yake. Hii ni fikra kila mmoja aiweke katika akili yake, kila mmoja awaze. Usiwaze maisha ya kidunia peke yake, muwaze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Al-Hayyul Qayyum, mwenye hai daiman. Mwenyezi Mungu hapepesi ya kusikiza wewe tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikifika usiku auliza, wako wapi ambayo kwamba wataka msamaha wangu? Wako wapi ambao kwamba wakana shida niwapatie? Wako wapi wenye haja zao niwakidhie? Nani atakwambia maneno kama hayo? Tajiri gani atakuuliza masala kama hayo? Mfalme gani atakuuliza masala kama hayo? Nani atakusaidia mpaka wewe uridhike? Ni nani? Hata mmoja hakuna, ndugu zangu Muislamu. Hata awe ana pesa aina gani, hata awe na influence namna gani, hata awe na maisha namna gani, hata aliweke na viliomo duniani, lakini hawezi kukuridhisha mpaka ukaridhika, isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wako wangapi twamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wako wangapi shida zetu twazipeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wako wangapi tunayemuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mchana na usiku? Ndugu zangu Waislamu, Ramadhani ni fursa yako mimi na wewe kuweka alaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
La'allakum tattakun, itawapelekea nyinyi kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itawapelekea nyinyi muwe na alaka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itawapelekea nyinyi muwe na mahaba na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itawapelekea nyinyi mumjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wangapi tunaotaka kumjua Mwenyezi Mungu? Wangapi tunamlilia Mwenyezi Mungu? Wangapi tunamtarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Angalia maisha ambayo kwamba tuishi, maisha ya fazaha, ulimwengu hauna raha, mambo yametupita mipaka, kila kukicha madhila yazidi kwa sisi Waislamu. Kwa nini tuishi namna hii? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mlango wake uko wazi. Wangapi wanaerejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu zangu Waislamu, tuko katika ayyamul maghfira, bado hatujachelewa. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatumia katika Al-Qur'an Al-Karim, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taknatu min rahmatillah. Usikate tamaa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namna utakavyomfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna utakavyomkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna ambao kwamba utalemea katika maasi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwambia la taknatu min rahmatillah. Tena amekuita ya ibadi alladhina asrafu, enyi waja wangu mulionikimbia. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mfalme wa ulimwengu, mfalme wa mbingu na ardhi, mfalme wa vitu vikubwa vikubwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala akuita wewe ya ibadi alladhina asrafu, enyi waja wangu mulionikimbia. Mwenyezi Mungu yuwakutambua, lakini wewe hujamtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yuwakuita ibad, mja wangu ulionikimbia, lakini la taknatu min rahmatillah, japokuwa umenikimbia lakini rehma zangu hazijakatika. Tusikate rehma kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukikata rehma kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutazidi kuishi maisha ya dhilla, tutakuwa wadhalilifu, tutakuwa hatuna usemi, tutakuwa hatuwezi ongea, tutakosa maisha na ladha ya kiulimwengu. Ikiwa tutakaa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ulimwengu utatuondokea. Nani hapa hana yote yanomkumba? Ukiangalia maradhi ni yetu sisi, ukiangalia njaa ni yetu sisi, ukiangalia majumba yalivyoharibika ni kwetu sisi, ukiangalia watoto wetu walivyopotea, si wa kiume si wa kike, ni kwetu sisi. Angalia alaka gani ulioko na mzazi wako ni mbovu. Angalia jirani uliokuwa na ujirani mwema ni mbaya. Hatuna ujirani, hatuna alaka, hatuna alaka na wazazi wetu, hatuna alaka na wake zetu, hatuna alaka na watoto wetu, hatuna alaka na zile sehemu za kazi pia tunazozifanya. Kwa nini tusikose alaka zote ikiwa hauna alaka na Khaliq? Huna alaka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwamba aliyekuumba, ambaye kwamba watembea na macho ambaye kwamba amekupatia, watembea na mdomo ambao kwamba amekupatia, watembea na masikio ambayo kwamba wayasikia, watembea na mikono na takabari aliyokupatia, watembea na miguu ambayo kwamba amekuruzuku. Wangapi ambayo kwamba hawana macho waona wako vipi? Wangapi hawasikii wako vipi? Neema ya Mwenyezi Mungu ni kubwa amekupatia. Kwa nini hutaki maghfira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hakuna mtu muovu ambaye kwamba mpaka alidai uungu akasema ana rabbukumul ala Firaun lanatullah alifika marahil mpaka akasema ana rabbukumul ala. Pia kama Nabii Musa alayhi salatu wassalam, uko na Mungu ambaye kwamba wewe wamtambua, lakini mimi ana rabbukumul ala. Yule Mungu wako pia ana stage, mimi ni juu ya stage ya Mungu wako. Angalia kibri aliyochukua na Firaun mpaka ameweza kusema maneno kama hayo. Jisawirishe katika akili yako hapa katika ulimwengu tu, yule bosi wako tu anayekulipa mshahara ukamwambia wewe ni mfanyikazi wangu, yule bosi tu katika ofisi ndo anayekuandika kazi, ukamwambia wewe mimi ndo bosi wako, hiyo siku itakuwaje? Naona kama pia liko kaburi karibu weza kukutia. Ukamwambia tu kilma cha kwamba mimi, ona mimi ndo nakulipa wewe, badala wewe unilipe mimi, mimi ni bosi wako, hebu ntilie maji tu niletee. Sawirishe katika akili yako, umwambie bosi tu maneno kama hayo. Wacha kwenda katika maraisi, wacha kwenda katika magavana, wacha kwenda huko kote. Yule bosi alokuandika ako na duka tu, mtajie maneno kama hayo. Angalia kwa ile sura kwanza itakavyobadilika, yale maneno yatakavyomtoka, matusi atakayokukumiminia. Huyu ni Firaun lanatullah. Angalia maghfira ya Mwenyezi Mungu hapo. Nataka musawirishe katika akili zenu maghfira ya Mwenyezi Mungu yako vipi na binadamu. Amwambia ana rabbukumul ala, yote Nabii Musa uliyosema, lakini kilima changu cha mwisho nakwambia ana rabbukumul ala, mimi ni Mungu juu ya huyo Mungu ambaye kwamba wewe umwabudu. Angalia wakati Nabii Musa alayhi salatu wassalam ashaambiwa atoke, nusra ya Mwenyezi Mungu ishakuja, madhila ya Firaun yashazidi, lakini Mwenyezi Mungu kwanza alipomtuma Nabii Musa alayhi salatu wassalam alimwambia nenda kamwambie Firaun kwamba arejee, msamaha wangu uko karibu na mja wake, rehema zangu ziko karibu. Mwenyezi Mungu amwambia Nabii Musa alayhi salatu wassalam kamtangazie Firaun kwamba rehema zangu ziko karibu, maghfira yangu yako karibu, arejee tu akubali kwamba mimi ni Mwenyezi Mungu, nitamsamehe yale makosa yote aliyoyafanya, nitaweza kumsamehe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtuma Nabii Musa alayhi salatu wassalam, lakini maratibi yake yashafika pale yalipofika. Kibri kishamwingia katika nafsi yake, hajali tena, aona mali yake ndo kila kitu, aona maisha yake ndo kila kitu, aona utajiri na ufalme aliyokuwa nayo ndo kila kitu. Kibri aliyokuwa nayo Nabii Musa alayhi salatu wassalam akaambiwa aende sasa, fika katika bahari, piga fimbo yako, maji yatapasuka, utapita. Nabii Musa alayhi salatu wassalam, nusra ya Mwenyezi Mungu ishakuja, akafanya vile alivyomamrisha Mwenyezi Mungu. Firaun lanatullahi wamfuata, akafika akapita Nabii Musa alayhi salatu wassalam katika bahari kama ile. Sasa Firaun lanatullahi alipofika katikati ya bahari kama ile, maji yakaregea, maji yakazidi unga. Sasa Firaun lanatullahi waolea, amwita Nabii Musa alayhi salatu wassalam, amwambia ya Musa, ewe Musa, niokoe siku ya leo. Aomba msaada kwa Nabii Musa alayhi salatu wassalam, amwita ya Musa, ya Musa, ewe Musa, niokoe, nazama mimi, niokoe. Mwisho atakabar ni hapo, amuomba Musa amuokoe alayhi salatu wassalam. Nabii Musa alayhi salatu wassalam kwa ghadhba aliyokuwa nayo na ile hasira aliyokuwa nao na ule usumbufu aliomuonesha Firaun lanatullahi, akamwacha, hata hakuzunguka nyuma akamwangalia, alisikia sauti tu ikimwita.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Khaliq. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asema imetangulia rehma ya Mwenyezi Mungu kuliko ghadhabu zake. Sabaqat rahmati ghadhabi, rahma ya Mwenyezi Mungu imetangulia kuliko hasira za Mwenyezi Mungu. Pale pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Jibril alayhi salatu wassalam, nenda akamwambia Nabii Musa, kwa nini hakumsaidia Firaun? Angalia suala Mwenyezi Mungu amuuliza Nabii Musa, kwa nini hakumsaidia Firaun na yuwataka msaada? Kwani wewe Nabii Musa ndo muumbaji? Mwenyezi Mungu amuuliza Nabii Musa alayhi salatu wassalam, kwa nini haukumsaidia Firaun alosema ana rabbukumul ala? Kwa nini hukumsaidia? Kwani wewe ndo ule umuumba? Wewe ndo waweza kumjaji Firaun? Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, lau angeniomba mimi ningelimwokoa Firaun lanatullah. Lau Firaun angemrejea akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la aghathahu, Mwenyezi Mungu asema ningelimuokoa Firaun. Lau Firaun angelimuomba Mwenyezi Mungu asingemuomba Nabii Musa alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema la aghattuhu, ningelimuokoa. Angalia rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka Firaun lanatullah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake yuwataka kumuokoa na yale mambo yote aliyoyasema Firaun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko tayari kumuokoa. Tumwangalie mtu wa pili, Abu Jahal lanatullah alayhi, alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa nini Mwenyezi Mungu haleti adhabu yake? Na kuomba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad, Abi Jahali yomomba Mtume Muhammad, nenda kamwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuletee adhabu. Kama kweli ni Mwenyezi Mungu, mwambie ashukishe adhabu yake, tunataka kuiona adhabu ya Mwenyezi Mungu. Angalia kibri alichokuwa na Abi Jahali, ni ombi waomba, aomba aone adhabu ya Mwenyezi Mungu ikiteremshwa. Ampatia amri Bwana Mtume Muhammad, nenda kamusa, Mwenyezi Mungu ni wa kweli, nenda kamuombe, mwambie Abi Jahali amesema kama kweli wewe ni Mwenyezi Mungu tuteremshie adhabu, tunataka kuiona adhabu kama kweli wewe ni Mwenyezi Mungu. Watu waomba stara, watu waomba mema, watu waomba maghfira, watu waomba rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenye kibri waomba adhabu. Kama kweli ni Mwenyezi Mungu, adhabu ije. Lakini angalia rehma ya Mwenyezi Mungu, angalia maneno alomjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapo hapo alimteremsha Jibril alayhi salatu wasallam, nenda akampatia habari Mtume wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, umwambie maneno kama haya, umwambie Mwenyezi Mungu asema, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, Mwenyezi Mungu ataleta vipi adhabu na nyinyi mko na Bwana Mtume Muhammad? Adhabu itashuka vipi na ndani yake yuko Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tumswalieni Bwana Mtume Muhammad. Vipi utapata madhila na uko na Bwana Mtume Muhammad? Hiyo ni kinaya kwetu sisi. Tutateseka vipi na tuko na Bwana Mtume Muhammad? Tutapata vipi madhila na tuko na Bwana Mtume Muhammad? Tutateseka vipi kimaisha na tuko na Bwana Mtume Muhammad? Watoto watakuwa hawatuelewi vipi na tuko na manhaji ya Bwana Mtume Muhammad? Wake zetu Hawatatuelewa vipi na tuko na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Vipi adhabu itakuja ya Mwenyezi Mungu na nyinyi ndani yenu yuko Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam? Alafu Mwenyezi Mungu akaendelea akasema, wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Vipi adhabu ya Mwenyezi Mungu itashuka na kuna watu waomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wako mustaghfirin, wako wenye kutoka haja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wako wanaotaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia msamaha ulivyo mkubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa watu ambao kwamba ndani yake wana takabur. Angalia Firaun, ndio Mtume akasema inna likulli ummati fir'auna wa inna fir'auna ummati Abi Jahal. Kila umma una Firaun wake, kila umma wa mtume yoyote ndani yake kuna Firaun. Wa inna fir'auna ummati Abi Jahal, Firaun ambaye kwamba alokuweko katika umma wangu ni Firaun. Firaun aomba adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, nikimalizia maneno yangu, ni lazima turejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia watu ambao kwamba waliokuwa na kibri, watu waliokuwa na takabur, watu walikuwa wachafu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa na rahma ndani yake. Vipi uwe ni mja mwema? Vipi ukiwa wewe wataka msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Vipi ikiwa wewe wamtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa namna gani kwako wewe? Ulisema kalma cha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, Mwenyezi Mungu atakupokea vipi? Ndio akwambia ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Tusiwache rehma ya Mwenyezi Mungu. Sote tumemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mchana na usiku wetu, kwa sababu sisi ni wadhaifu. Kwa nini tusimkosee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni lazima tukose, makosa ni lazima. Kila binadamu khatauna, kila mmoja ako na makosa, lakini wale wazuri wa makosa ni wale ambayo kwamba watakaitubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tia nia katika moyo wako Ramadhani ya leo, nuilia sasa, eka nia katika moyo wako kwamba warudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nia tu, eka nia, Mwenyezi Mungu aone nia katika moyo wako. Inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzur ila qulubikum. Moyo ndio yuangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwambie, shtakia maneno yako leo yote, mwambie ewe Mwenyezi Mungu, wewe ndio muumbaji, nimekukosea masiku ya kukukosea, nimekuudhi namna ya kukuudhi, nimekufanyia mabaya namna ya kukufanyia mabaya, lakini umetuambia katika Al-Qur'an Al-Karim sisi ni waja wako, asrafu, tusikukimbie wala rehma zako tusiziwache. Narudi kwako Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuomba unisamehe, na kuomba uniridhie, na kuomba unitakabalie, na kuomba nifuate njia ambayo kwamba ulioileta. Naomba usalama wa njia yako, naomba niwe na mahaba na Bwana Mtume Muhammad, naomba niwe na murafaka na Bwana Mtume Muhammad, naomba niwe na urafiki na Bwana Mtume Muhammad, naomba niwe na ukaribu na Bwana Mtume Muhammad, naomba nimsome Bwana Mtume Muhammad, naomba nifuate njia aliyopita Bwana Mtume Muhammad, naomba nikusudie yale aliyotaka kwetu Bwana Mtume Muhammad, mema yote naomba niyafuate. Inshallah taala utafaulu katika maisha yako ya kilimwengu, utafaulu katika maisha yako ya barzakh, utafaulu wakati utakaposimama yaumul qiyama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupatie maghfira yake. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie minal ladhina yastami'una qawlan fayattabi'una ahsana. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.